Nangu naitwa Fagason Aron Mkingwa, ni mbunge wa jimbo la Mbogwe lililoko mkoa wa Geita. Niko hapa Chato kwa ajili ya maadhimisho ya hayati ndugu John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Kwanza nipende kuchukua neno la kuwashukuru wananchi wote waliokusanyika hapa, lakini pia nami ninayo machache ya kuzungumza kuhusiana na rais huyu, rais mpenda maendeleo, mpenda watu. Kwanza ninachojivunia kwa rais wetu ambaye ni John Joseph Magufuli, moja ni pamoja na ujenzi wa ile daraja la Busisi lenye kilomita 3.4 ambao ni zaidi ya bilioni 700 zilienda kukaa pale. Kwa hiyo watu wa kanda ya Ziwa na mimi nikiwa mbunge wa kanda ya Ziwa, kiukweli ninamshukuru sana rais huyu kwa sababu haikuwa rahisi kwamba leo tungelikuwa na daraja la Busisi, lakini ipo miradi mingi aliyoiacha. Na nishukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu miradi yote aliyoiacha hayati John Joseph Magufuli ameimaliza kwa wakati na kwa uzuri zaidi. Kwanza mimi kama kijana na pia ni mbunge kijana, nataka niwaombe vijana wenzangu, kwa sababu ya kauli mbiu ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ya hapa kazi tu, na mimi niwaombe vijana waendelee kujituma kwa ajili ya kufanya kazi, na kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan naye amekuja na kauli mbiu inayosema kazi na utu. Kwa hiyo cha msingi ni vijana kuendelea kupambana ili tuhakikishe tunainua uchumi wa taifa letu. Lakini pia nilichojifunza leo, nimefika hapa watu ni wengi sana ambao wamekuja kumlaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametutoka leo ni miaka 5 sasa toka hatuko naye, lakini watu ni wengi wamejikusanya, watu wanalia, wanaomboleza, lakini ni kwa sababu rais huyu alikuwa ni mpenda watu, mpenda maendeleo.